Patrick Amimo is standing by. Patrick, talk to us about the preparations for the president's stopover there.
Thank you, Michelle. In fact, as the president awaits presentation of his papers before IEBC at the Kenyatta International Convention Center, he will have at least a convoy touring parts of the Eastlands part of Nairobi, where his first stop will be at the pipeline stage through Outer Ring Road, maybe to inspect the construction work that are ongoing, because we have an expansion of this Outer Ring Road, which is a major artery that serves the international airport, Jomo Kenyatta International Airport. So it will be one of the projects that the president will be inspecting as before he submits his papers to IEBC in the city center. So we expect also disruption of traffic along Outer Ring Road and Jogoo Road when the president's convoy will be snaking through these roads starting any time from 10 a.m. And maybe joining me now, I have a few of the members of the public just to get the feel of how they think how the government has maybe delivered on its promises. Just ndugu, tueleze haswa unaona sasa tuelekea katika uchaguzi. What's your take on this as we head towards the elections?
Okay, kwa majina naitwa Samuel Mbogwa aka Kanga. Sisi kile tunataka hapa kama madriver, tunataka uchaguzi peaceful na pia tunataka pia hii barabara venye itaisha. Hatutaki mambo mengi ati ya watu kuzozana nini nini. Tunataka tu akuje na pia aongelee pia bei ya sukari pia.
Hasa naona kama mwananchi sijui ndio tutaona sasa kuna matatizo fulani, labda mambo, kuna shida za labda watu wanasema bei ya vyakula imesonga juu. Sijui kwa upande wako tuseme mambo kama ya unga sijui na sukari unapata kwa bei nafuu ama nini kinaendelea?
Okay, wacha niseme kwa sasa kila Mkenya amefinyilika. Kwanza mtu wa jua kali haswa amefinyilika sana sana sana. Na kwa hivyo Uhuru venye atakuwa anapitia huku akipitisha hizo makaratasi zake, tunataka aongelee sana kuhusu bei ya unga ya sukari, kwa sababu bado mwananchi bado ako kwa tabu.
Na labda kwa mwisho, wanasiasa watakapokuwa wakifanya kampeni zao, wewe kama mwananchi unataka wagusie masuala yapi kwa ili waweze labda kuchaguliwa kama viongozi?
Masuala yenye mimi nataka sana sana wazungumzie ni ajira, ajira ya wananchi. Vijana wengi tumekosa kazi, hata wale wenye wamemaliza mashule, ajira, kwa sababu after all, yani watu wakishamaliza kila kitu, ajira ndo kila kitu. Either kununua hiyo unga, ajira ndo inaanzia kwanza. So mi naweza taka sana sana pia waongelee swali hiyo mjadala ya swala la nini la ajira, ajira sana.
Yeah, thank you so much. That's one of the residents of this particular area. Mwananchi will be participating in this election, and one of the things that are coming out is that the rate of unemployment should be addressed by the government or any incoming government. There's also the issue of the rising food prices. Let me just get to see another, maybe just get another different opinion from those wananchi who are gathered here. Just ndugu, sasa sisi tueleze haswa rais tunaona atakuwa akitembelea miradi ya ujenzi kabla ya kupeana makaratasi yake pale KICC. Sijui kama mwananchi waweza kusema nini kuhusu huu msafara wa rais eneo la Outer Ring hivi?
Mimi upande yangu naitwa Samuel Opio. Ningeomba rais akipita hapa asimame aongee na vijana. Upande wa kazi vile ndugu yangu Mbuga ameongea, hii ndio shida upande yetu. Upande wa chakula amejaribu, ametuletea unga, lakini unga pia hakuna. Ukienda kwa duka unaambiwa labda ununue kitu ndio upewe hii unga pia. Upande wa kazi kama drivers wa hapa bado hatuna kazi. Hapo naona vile nimekaa hivi, nimetoka kwa nyumba. Sijui nitapata hiyo kazi ama sitapata. Watu wengi wanateteseka sana. Asante sana.
Na haswa sasa labda huu mradi tunaona ni barabara ya jengwa imechukua labda sijui umeona ujenzi wa barabara hii imetatiza vipi shughuli ya usafiri katika barabara ya Outer Ring?
Okay, imesumbua kwa upande wa traffic, lakini unajua kitu kianza lazima iharibiwe, iharibu vitu mingi. Baada ya hiyo itakuwa mzuri. Vile sasa ukipita Jogoo Road ukienda Thika Road it is clear. So tunajua tu kuunganisha hapa mpaka Donholm, ikishaunganishwa kila kitu itakuwa mzuri because huwezi expect that ianziwe saa hiyo na saa hiyo ndio iishe, itachukua muda.
Thank you. That is one of the wananchi who are just giving their views. Remember, this outer ring road was started. It will cost 8 billion shillings. Its construction did a bit delay because of there were some informal structures along the main road that was supposed to be cleared before the main contractor could start. It's a project that was initiated way back during the Grand Coalition government, but then 2 years of the last Grand Coalition government, it was to be built by the Africa Development Bank, but then due to that, the tussle between those informal sector settlements along the road and also the bank, it took many years. That's why we see the project was implemented during the Jubilee administration, and this time round we've seen at least last year the project kicked off, and it's almost, I could say, about 60% complete. It's being done by a Chinese construction company, and we expect that it is a 13-kilometer stretch all the way from Thika Superhighway through Airport Road, and once it's complete, we expect at least the traffic situation will improve along this road, and the time taken to cover from Thika Superhighway to the airport will be reduced, and also ensure that those travelers or our international, those using the airport, access the airport at a faster rate, free of traffic jams. And maybe just to get more views from wananchi gathered here, just tuona rais anafika hapa leo before he presents his papers. Sijui kama mwananchi waona vipi hatua ya rais kutembelea maeneo ya Eastlands kabla ya kupeana makaratasi yake?
Kwa majina naitwa Peter Mungai. Mimi naona kukuja kwa rais ni usaidizi wetu. Kwanza sana naweza ongelea kuhusu barabara. Tukiona kwa saa hizi vile barabara inajengwa, tulikuwaga na shida sana ya traffic area hii. Hata ukipata kazi hapa kitambo ufike town ni shida. Kama unaenda Thika Road lazima ingebidi upite bypass, lakini kwa sasa kulingana na vile barabara imetengenezwa itakuwa ikitake at least 15 minutes uko Thika Road na traffic itakuwa imeisha. Mtu mwenye anaenda airport itakuwa ni rahisi kwake. Wengi sana walikuwa wakifika anakuta at least ndege yake imemwacha. Kwa sasa najua atakuwa akisikia ako safe. Watu wengi watakuwa na time ya kutembea na wengi sana tumeona amefanya kazi mzuri. Pia upande wetu nafikiria kazi itatokea. Reli imejengwa, tuko na kituo ya reli hapa karibu na sisi. Kwa hivyo tuna hope kazi itakuwa mingi juu vitu ikitoka Mombasa, the first place itakuwa ikishukishwa ni hapa. Kwa hivyo tuna hope Kenya itakuwa mzuri na tunaendelea vizuri.
Asante sana. That is at least some of the views from residents, wananchi who are gathered here as they await the president's convoy. We expect the president to be here anytime from 10 in the morning, and his convoy will snake through pipeline stage using outer ring road. He'll also have at least an address. He'll address members of the public at the Donholm roundabout as he heads towards Makadara, Muthurwa City Stadium, as his convoy snakes through the city center. But that now will be, we are still awaiting for his coming. From here at the pipeline stage, I'm Patrick Amimo. Back to you, studio, Michelle.
Thank you, Patrick. We'll be